Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, uwepo wa Angela yule mdada ambaye anashirikishwa sasa hivi kwenye wimbo ambao Harmonize anaenda kutoa mwaka 2020 ambao aliomba msichana ambaye anaimba vizuri ajitokeze amshirikishe kwenye ngoma yake.
Yeah. Mm. Ajitokeze. Okay.
Na Harmonize katika pitapita zake akawa amemuona Angela ambaye ni mlemavu wa miguu lakini anaimba.
Mm. Yeah, yuko vizuri.
Anaimba vizuri.
Ana sauti.
Yuko vizuri, ana sauti nzuri sana.
Kabarikiwa.
Ya, wanasema Mungu akunyimi vyote bwana.
Yeah.
Mungu amempatia ulemavu lakini kampatia pia na kipaji.
Na kipaji, ana kipaji pia sure.
Au si? Ya, na kipaji pia. Kwa hiyo uwepo sasa wa Angela bwana umeibua mambo mengi sana.
Yeah.
Wanasema Harmonize design kama anaenda kuangusha mashabiki kwa sababu wakina nani wakina Chidi na Kili
Okay. Wasanii wake hawajatoka, hawajaachia ngoma yoyote mpaka sasa hivi na wapo.
hawasikiki, yoyote.
Umeona? Sasa watu ndio walikuwa wanaulizana, mbona Harmonize hawa watu wasikii?
Hatuwasikii.
Mm.
Sasa Kalima Story hapa amepost hapa video ambayo inamuonesha Harmonize yupo na huyo Angela na kusema kwamba haya, Harmonize kampata Zuchu wa Konde Gang. Makonde huyu bwana mimi naanza kumuogopa. Asije tu akaniangusha, maana mashabiki bado tunamdai vitu vingi sana. Huyu hapa akasema kwamba yani huyu jamaa kweli hamnazo. Sasa huyo dada maskini wa Mungu kaenda kumuuzisha sura baada ya mwezi hatumsikii tena. Bora pambane kwanza na wakina Chidi pamoja na Kili na Ibra na wenzake, awafikishe sehemu ambayo inatakiwa. Yeye anaanza tena kuongeza watu wengine.
Kwani huyu Angela hajamchukua kama vile yani eti kwamba amchukue amweke pale kwake?
Lakini huyu hajamchukua.
Hapana, yani anamshirikisha. Kwa maana yake ni fursa sasa kwa wengine, yani kabla anamfungulia milango.
Amemshirikisha.
Kwa hiyo kama ngoma itakuwa ni kali na labda kama ataimba kitikio, kama atapiga verse moja, watu huenda kuna watu wengine zinaenda kwa sababu kushirikishwa na nani?
Manake yeye sasa akishatoa huyo Angela nyimbo zake zitakuwa zinaenda.
Na Harmonize. Pia watu wengine watamuona wasema, ah, mdada kumbe anaimba vizuri sana, watamtumia tofauti tofauti
Huyu hapa anasema kwamba nyie ndio mnamzibia riziki, mnazibia watu riziki jamani. Huyu Harmonize kamuona huyu dada Insta akavutiwa na kipaji chake na kamuomba kufanya naye ngoma. Sasa tatizo liko wapi? Muwe na jema basi. Huyu binti kwanza ni mlemavu maskini. Kitendo cha Harmonize kufanya naye ngoma pia kinamtambulisha kipaji chake kwa umma. Yeyote anayeweza kuona akavutiwa na kipaji chake anajitolea kumsaidia.
kumsaidia. Okay, kamfungulia njia.
Unaona, kwa ni kama vile kamfungulia njia. Sasa watu wanasema, Kalima Story anasema mimi Harmonize, wewe mashabiki bado tunakudai vitu vingi sana.
Bado kuna vitu vingi sana ameshaahidi, anataka kutupoteza.
Tuanza kukuona sasa hivi tena unaanza tena kukurupuka na vitu vingine. Huyu hapa anasema kwamba huyu naye bwana inabidi tukate socket ya English itoke kwenye kichwa chake. Maana kila saa anaongea tu Kiingereza. Harmonize sasa hivi Kiswahili kinaanza kupotea.
Sasa hivi Kiswahili kidogo sana, sababu hata kale katoto kake mimi naamini kanaongea Kiswahili, lakini alikuwa anakiongea Kiingereza. Yeah, you know I'm here your bab.
Huyu hapa anasema kwamba jamani, kitendo cha kukusanya watu kwa pamoja bila programu yoyote lazima kistop kwa huyu jamaa Harmonize. Sio kukusanya tu vijana na kupiga nao picha. Ibra na show, kama Ibra hana show yoyote alafu anaongeza wengine. Jamani, kweli huu ni upotezaji wa muda kwa watu. Lakini jamani, kama ambavyo hawa ndio kweli hawa wanazibia watu riziki.
Watu wenyewe tatizo wenyewe wanaamini hapa mdada kawekwa mmoja kwa moja.
Unajua Harmonize alisemaje? Kwamba kutokana na kuimba na mimi tunaweza tuka uwezi ukajua nini ambacho kitafuata, either tukakusaini. Unaona Harmonize alivyokuwa anaongea kwamba either tukakusaini au kama sio hata kukusaini, kuna fursa zingine zikatokea.
Wakanisupport
Sawa, milango za rehema kupitia nini?
kupitia Harmonize.
Kupitia mimi.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu kwamba akasema, huyu mwingine anasema kwamba kwa kweli maana kwamba maana aje huku sijui ana maana gani. Jamaandika Kifaransa. Sasa kwamba jamani, mbona anaimba kama amerekodi? Bora aimbe ngoma bila kurekodi, maana anajua sana.
Da. Kama kitu kama kimesharekodiwa.
Yani mtaalamu sana.
Kwa hiyo ni mtaalamu wa kuimba live.
Na nilikuwa jana najaribu kumfuatilia fuatilia, nikagundua anapiga sana live.
Anapiga live.
Live anasimama sehemu Kariakoo sijui alikuwa pale hivi, anasema kama wale wazungu wale.
Anaimba.
Unajua wale wa kusimama wale chochote nini ndio.
Anaimba nini? Afu wanampa chochote nini? Afu siku inakuwa imepita.
Huyu hapa anasema kwamba Chidi na Kili Mpaka leo hawajatoka. Ibra hajafika popote. Country Boy akajichimbia shimo halafu akatumbukia, hasikiki, alafu bado anazidi kujaza watu tu. Kweli huyu Makonde akili zero kabisa. Washauri kwamba washauri na wenyewe wamebaki kumtazama tu. Huyu hapa sawa kwamba sawa, anajua atafika wapi, acha tuone. Kwa sababu kwamba huyo mwanamama apambane, maana upande wa wanawake ni wachache sana kwa sasa kwenye game, so anaweza kutoboa.
Anaweza kafika mbali zaidi.
Kwa sababu kwamba sasa hiki kizungu anamwongelea nani? Maana huyu ni mbongo mwenzie jamani, sio mtu anayetumia lugha hii ya Kiswahili. Kwa sababu kwamba safi sana, leo umeongea pointi kwa mara ya kwanza. Huo ndo kwamba hayo ndo mambo tunayoyataka mwaka 2021.
Kalima story.
Kwa sababu kwamba naona unatapatapa tu, kina Kili na Chidi wamekushinda.
Jamani. Kwa Harmonize wanachukua kama vile yani kuja kuleta msanii mwingine, sio kwamba kashamsaini pale, anafanya naye collab.
Ya ni kama vile kufanya na Nandy.
Ya ni sawa tuna ni sawa Nandy aonekane pale, lakini kwa sababu watu hawamfahamu wanaanza kusema kwamba huyu msanii anataka kusainiwa pale Konde Gang. Anawezekana pia ni akamsaini, kwani shilingi ngapi? Kwani shilingi
Akisaini maana yake si ndio anakuwa mwanamke wa kwanza kusainiwa.
anakuwa mwanamke wa kwanza pale na pale kuna mwanamke mwingine. Kwa hamna tatizo, sema tu wanachotaka wenyewe, wanataka umuone Ibra kafika mbali zaidi, waone kina Kili na Chidi wamefika mbali ndo afanye kitu kingine. Kila mtu ana mipango yake. Tukasema hata watu 20 watu wakatoka wakati mmoja. Yote una mipango yako tu, jipanga.
Na nani huyo? Salamu SK alisema kwamba sisi tunafanya kazi, hatusaini tu watu wengi alafu unakumbuka hiyo nani?
Ya, yule jamaa swaga ni fundi. Wewe wanakwambia wenyewe muziki tunaujua. Tukiongelea
Hapa unajua mkubali Harmonize. Kwa anasema sisi hatujazi tu watu wengi alafu kwanza kupiga piga nao tu picha.
kwamba tuseme tuna watu pictures kwamba eti msanii huyu hakuna.
Tunasaini mwaka mmoja Zuchu, kwa mwaka msanii mmoja.
Mmoja anayefuata msanii mmoja. Kwa hiyo sisi muziki tunajua, industry ya muziki Kibongo Bongo tunaijua. Ukimwangalia Mkubwa Fella, ukimwangalia Babu Tale, ukimwangalia kwa ni mameneja ambao wanajua muziki. Kwa kwanza waweza akakuruhusu kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo wanajikubali sana wale. Kwamba Harmonize, ndio maana watu wasema kwamba Diamond kachukua mameneja wote ambao kidogo muziki wanaujua, ambao ni wataalamu wa muziki anao yeye.
Haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba Chidi na Kili vipi? Wape chance basi na wao hatuwashirikishe.
Kwenye ngoma. Lakini sasa alisema wanaandaa album zao, kila mtu anaandaa ngoma zake, baadaye wakija kutoa wanatoka jumla. Kwa hiyo labda tuwategemee mwaka huu.
Kwa sababu alisema kwamba Chidi anatoa album. Kili anatoa album.
Anatoa album. Kwa hiyo toka kwenye mandali.
Na ni bado nani huyo?
Katibu Ibra.
Nani Ibra anatoa album.
Kuna scales yeye watu mhesabu kwa sababu watu mhesabu.
Yes.
Kwa hiyo manake kila mtu ana mipango yake na wao pia walioko pale wanajua kwamba sisi tunataka na sisi tunataka tutoke. Kwa hiyo lazima naye atafanya juu chini naye aweze kuwatoa. Unaona yeye pia na Harmonize kuweka pale wale vijana anataka apate faida, yani wenyewe wapate faida na yeye pia apate faida. Kwa hiyo lazima aweze akawaacha tu kwamba acha tu liende. Lazima atakuwa kuna kitu anakifanya kwa ajili yao vijana wale.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.